J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Naam, karibu sana mtazamaji wa Rafiki namba moja burudani na michezo. J&R Mtita TV 2023 ni zamu yangu. Leo ni leo, asemaye kesho ni mwongo. Tuko mubashara kabisa kutoka hapa uwanja wa Benjamin William Mkapa kuweza kukuletea matukio mbalimbali atakayokwenda kujitokeza kwenye mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya makundi. Dar es Salaam Young Africans ikiweza kumkaribisha kunguru mweusi kutoka Lubumbashi, ni TP Mazembe Englebert, ambao leo wako ugenini katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, wakiweza kuja hapa kuona ni jinsi gani wanaweza kuweza kupata alama ambazo zitaweka sehemu nzuri kwenye msimamo wa kundi lao. Lakini pia ni ukumbushe kwamba hali ya hewa ya Dar es Salaam hapa ni njema kweli kweli, kijua kipo kwa mbali kabisa, kinaonekana kwa uzuri kabisa, mawingu kwa mbali, hali ya hewa ni nzuri. Tuweze kusubiria dakika 90 za wanaume 22 watakao kwenda kupepetana katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Lakini hali ya hewa ni shwari kama ambavyo nimekuambia, lakini mashabiki moja moja wanakwisha kujitokeza hapa kuweza kuanikiza namna gani ambavyo mchezo huu utakuwa ni mgumu. Lakini pia kuna mashabiki ambao wametoka mikoani tayari wameshatia timu toka jana, wameweza kulala hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii ni yote kuangalia ni jinsi gani mchezo huu ni mkubwa zaidi barani Afrika katika siku ya leo. Mageti bado hayajafunguliwa, lakini kama ambavyo unanitazama ulinzi upo wa kutisha kweli kweli katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Hii yote ni kuonesha ni jinsi gani mchezo huu utashika hisia za wadau wa soka barani Afrika katika siku ya leo. Lakini kama ambavyo tunafahamu, jana uwanja wa Benjamin Mkapa Simba Sports Club wameweza kudondosha alama tatu dhidi ya Raja Casablanca ya Morocco kwa kuweza kufungwa mabao 3-0. Leo tena timu yetu ya Tanzania, timu yetu ya Dar es Salaam Young Africans ambao inapeperusha bendera ya Tanzania katika kombe la shirikisho barani Afrika itakwenda kutupa karata yake nyingine dhidi ya TP Mazembe. Tuma ujumbe wako, tuma komenti yako kwamba nani ambaye anaweza kuibuka na pointi tatu katika siku ya leo, lakini nani na nani ambaye anaweza kuingia wavuni, maana tunafahamu rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu ameweza kutoa au ameweza kununua goli, kila goli shilingi milioni 5. Wachezaji wa Simba wameikosa. Je, wachezaji wa Yanga itakuwaje hii leo? Wataweza kupata chochote kwenye pesa za mama au nao pia wataenda kwenda kuzikosa hizi pesa? Tuma maoni yako hapo ili uwe mwanafamilia wa J&R Mtita TV. Lakini kikubwa ambacho kinachagiza mchezo huu kuwa wa aina yake, kuwa wa tofauti, kwa sababu tunafahamu Wakongo wanaita mechi hii ni Congo Derby, kwa sababu kuna wachezaji wengi sana kutoka Kongo ambao wako katika timu ya Dar es Salaam Young Africans wanakipiga pale. Lakini pia kama ambavyo tunafahamu TP Mazembe maskani yao ni Lubumbashi Kongo. Kwa hiyo ni Congo Derby kwa namna nyingine, kwa sababu wachezaji wa Yanga ni wa Kongo wengi, lakini pia nao TP Mazembe wachezaji wao wa Kongo ni wengi, wanafahamiana vizuri kama ambavyo tunafahamu. Lakini pia kuna mchezaji ambaye ameshai kupita katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans ni Mukoko Tonombe Ticha, yupo katika safu ya kiungo ya TP Mazembe, anafahamu vizuri Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia kuna wachezaji ambao wako Yanga tayari wameshapita, wameshacheza na wachezaji ambao wako TP Mazembe. Ni mchezo wa aina yake, ni mchezo mkubwa kabisa barani Afrika katika siku ya leo. Ni kitu gani ambacho kinaweza kwenda kutokea ndani ya dakika 90? Endelea kuwa nasi kuweza kufahamu matukio mbalimbali ambayo yanakwenda kujitokeza. Kama ambavyo tunafahamu katika michezo hii ya kimataifa, basi huleta fursa nyingi kwa wafanyabiashara. Wafanyabiashara wamejazana hapa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuona ni jinsi gani wanaweza kupata chochote kitu. Kwa hiyo pia ni fursa ambayo ipo. Hata wewe mtazamaji ambao unatazama saizi huko nyumbani uweze kufika hapa Benjamin Mkapa kuweza kuona ni jinsi gani ambavyo watu wanaopenda mpira Watu wanapenda timu zao, watu wanapenda michezo. Lakini pia kwa wale ambao bado hawana jezi, jezi hapa zipo uwanjani Benjamin Mkapa, zinapatikana kwa bei nafuu sana. Kwa hiyo unaweza kufika hapa, lakini pia kwa wale ambao bado hawajakata tiketi yao, ni fursa sasa uweze kwenda kukata tiketi yako kuja kuweza kutazama mchezo live kabisa. Kwa mzunguko ni shilingi 3,000 tu, ambao unaweza kuweza kuona kuweza kuwatazama wachezaji tofauti tofauti ambao unawakubali katika kikosi cha Dar es Salaam Africans, lakini pia cha TP Mazembe. Mimi nikumbushe kwamba unapotazama sisi tunapewa nguvu kubwa sana ajenda la Mtita Unisex Saloon. Hawa ni mabingwa wa kuweza kunyoa na kusuka mitindo yote, hususan wanapamba maharusi. Wanapatikana maeneo tofauti tofauti hapa jijini Dar es Salaam. Wanapatikana maeneo ya Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, lakini pia Temeke Sudani mkabala na Giraffe Hotel, lakini pia kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Katika upande wa Kigamboni wanapatikana maeneo ya Mikwambe Maliasili, maeneo ya Kibada mkabala na shule ya msingi Kibada, lakini pia chimbo jipya ni Big Shangwe. Lakini kumbuka ukiwa unajipendezesha wewe, kumbuka na kupendezesha mazingira yanayokuzunguka. Ni TOK General Supply, yani wauzaji wa bidhaa mbalimbali za majumbani kwa bei ya jumla na rejareja. Kama unahitaji kufanya decoration ya nyumba yako, decoration ya ofisi yako, waone TOK General Supply. Hawa ni mabingwa wa kuweza kuuza bidhaa hizo za majumbani kwa bei nafuu sana. Wanapatikana maeneo ya Chanika Nyeburu mkabala na Kilimanjaro Bar. Lakini nakupa habari njema kutoka Clean Shave. Clean Shave ni wembe ambao umetengenezwa na madini ya Super Platinum. Madini haya yanafanyisha uwembe kuwa na makali madhubuti. Clean Shave inapatikana katika kifungashio cha 5+1, yaani nyembe 5 na moja ya nyongeza. Clean Shave inapatikana madukani kote nchini Tanzania. Ukienda dukani useme nipatie wembe, sema nipatie Clean Shave. Lakini kwa wale wadada ambao wanapenda kudamsha, ambao wanapenda kupendeza, waone Ton Touch mkata umeme, ni wauzaji wa nguo za kike aina zote. Wanapatikana mtaa Kongo na Mchikichi. Fika pale mitaa Kariakoo kuweza kuona jinsi gani ambavyo unaweza kupata nguo nzuri kabisa katika kipindi hiki. Lakini pia mimi nikukumbushe, kama ni mfanyabiashara unaweza kutangaza biashara yako na sisi J&R Mtita TV ndio tumepewa dhamana kuweza kukupazia sauti biashara yako, kuweza kupata wateja lukuki na uchumi wako kuongezeka. Fika ofisini kwetu Kigamboni Mikwambe Maliasili kuona jinsi gani ambavyo tunaweza kukutangazia biashara yako na uweze kupata faida mara tatu yake. Lakini pia mimi nikukumbushe bado tuko hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Naitwa Clinton Epmark Ball Dancer, Ball Control, Ball Machine, Ball Computer, nikiwa na Babu Wale ambaye anafanikisha mchongo mzima aweze kunitazama kwa uzuri na uweze kunisikia kwa ufasaha zaidi. Endelea kuenjoy vipindi bora kupitia hapa J&R Mtita TV. Endelea kuwa nasi katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube, TikTok kuweza kuangalia kukupenyezea matukio mbalimbali yatakayokwenda kujitokeza katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Mchezo Dar es Salaam Africans dhidi ya TP Mazembe, mchezo wa kombe la shirikisho kwenye hatua ya makundi. Je, wananchi watatetema leo au watatetemeshwa? Ni dakika 90 zitakazoamua. Enjoy.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.